Uhuru mwaka 2015 Juma Khatib Chumu ameipongeza wilaya ya Ileje mkoani Mbeya kwa kuvuka lengo la kupanda miti zaidi ya milioni 5 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la makamu wa rais la kupanda miti milioni 1 kila mwaka. Mkuu wa idara ya ardhi, maliasili na mazingira Joseph Muchome amemwambia kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Juma Khatib Chumu baada ya kuzindua hekta 35 za mashamba ya miti zilizopandwa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kafule wilayani Ileje. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kafule wilayani Ileje, ikiwa ni mwitikio chanya wa upandaji wa miti zaidi ya milioni 1.5 kama agizo la ofisi ya makamu wa rais linavyoelekezwa.
Na katika wilaya yetu ya Ileje watu wamehamasika sana katika upandaji miti, maana hali ya hewa inaruhusu na watu wanafanya kazi ya upandaji miti kama zao la biashara. Na katika wilaya yetu kwa mwaka huu wa upandaji miti tumepanda jumla ya miti 5,000 na katika milioni 5 ndio tumepanda. Katika lengo la kitaifa tumepangiwa kupanda miti milioni 1.5 milioni. Kwa hiyo tumevuka kwa lengo la milioni 3.5 milioni. Kwa hiyo tumevuka lengo la kitaifa na la kimkoa na la kiwilaya.
Pamoja na zoezi la kupanda miti limekuwa na mafanikio kwa wananchi wa wilaya ya Ileje. Katika shule ya sekondari ya Kafule, miti limekuwa zao la biashara hapa shuleni.
Faida ya misitu hii ya shule ni pamoja na uhifadhi wa mazingira, kuongeza uchumi wa shule na kupamba mazingira. Mafanikio yaliyopatikana kutokana na mavuno ya msitu wa shule mpaka sasa ni ukarabati wa nyumba chakavu za shule, ujenzi wa vyoo na bafu katika kila nyumba ya mwalimu.
Vizuri kupanda miti kwa sababu imetuwezesha kusaidia shughuli mbalimbali za sekondari, shule ya sekondari Kafule, kujenga nyumba za walimu na kuziboresha. Nikimaliza nitahakikisha nitakuwa mtu mtimilifu ambaye nitaendelea katika maisha yangu ya kujenga, ya kupanda miti.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2015 Juma Khatib Chumu amezindua shamba la mfano huku akiwapongeza wanafunzi na walimu wao wa shule ya sekondari ya Kafule ya kuitikia kupanda miti.
Napenda kuwashukuru wanafunzi wa shule hii kwa jitihada zao kubwa wanazofanya kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Lakini sio kutunza mazingira tu, miti pia ni biashara kama taarifa iliyosema, wameweza kuuza mbao na kuboresha miundombinu ya nyumba za walimu na visehemu mbalimbali. Ndugu zangu wanafunzi na walimu, hongereni sana kwa hilo.
Kutoka hapa Ileje mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.